Mwijaku, leo umetoa statement ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Umemzungumzia Stephane AZIZ KI kwamba wazazi wake wote wamefariki, lakini watu wamejiuliza Mwijaku kajuaje? Kwa sababu Mwijaku ni mtu wa Simba moja, lakini pili hujawahi kuwa ukaribu huo labda na Stephane AZIZ KI. Umejuaje Mwijaku?
Sikaja kuoa. Mtu ukija kuoa, cha kwanza unaulizwa wazazi wako wako wapi, ndugu na jamaa zako wako wapi. Kaja kuoa ukikeni, mimi ni upande wa ukikeni. Kaja kubisha hodi. Sawa eh? Kaulizwa, lakini ukiachia hapo, mimi ni mtu wa karibu sana wa Engineer Hersi. Sana sana, he is my best friend, he is my mentor. Napenda anavyofanya, nimekuwa nikimfuatilia Engineer Hersi kwa sababu vile anavyovifanya ni vizuri kwa taifa hili. Kwa hiyo vitu vingi nikiwa na taharuki navyo namuuliza, kwani nilijuaje yule meneja wa AZIZ KI alimdhulumu AZIZ KI kwenye mkataba wake wa mwanzo? Wewe ulikuwa unajua?
Hapana, kumbe alimdhulumu.
Na ndio maana mkataba wa pili hajahusishwa. Ulimuona mkataba wa pili wa AZIZ KI aliosaini alihusishwa? Hajahusishwa. Alishapunguzwa na AZIZ KI. Kwa kuna vitu yule mama lazima apayuke kwa sababu ana hasira nyingi. Maokoto ya mkataba wa pili wa AZIZ KI hajahusika, mzigo umeingia moja kwa moja kwa AZIZ KI. Hakuna 10% wala 20% iliyoenda kwa sijui wakala au sijui nani, hapana, hamna cha meneja. Kwa hiyo yule mtu alikuwa na haki na ni kweli. Mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa muombe dua ni AZIZ KI.
Ngoja ndugu yangu, hebu nikwambie kitu. Kaka, baba umezungumzia kitu kizuri sana. Tuachane na mambo ya AZIZ KI, tuje kwenye tuzo. Kuna stand up, unasema Asma, unasema Ndaro, wako vizuri. Na mimi nakubali sana. Wako vizuri.
Nimesema nawapenda.
Hata mimi napenda. Kuna malejendi wamo.
Hawajaniuliza sasa hawa.
Mimi kama mimi mwenyewe nina chembe chembe.
Wewe sio legend.
Na chembe chembe.
Wewe sio mtu mzima.
Nina chembe chembe.
Sawa.
Mwijaku kuna miaka 28 kwenye
Kwenye game bado, kumbe bado kijana.
Na chembe chembe, kuna watu wana miaka 3.
Bado.
Tuache masale.
Miaka 20 bado.
Ngoja, huyo Ndaro ana miaka mingapi?
Sasa Ndaro ni watoto.
Ndio maana nimesema na chembe chembe za ulejendi.
Chembe chembe ya nini? Uzee?
Wewe unachukuliaje?
Legend bado. Ndio maana kuna watoto wa chuo unawachekesha. Juzi nilikwambia, unakumbuka tupo Dodoma. Kuna watoto wa chuo wanapenda lifestyle yako. Ulivaa viatu vya mkunyegere, unavijua vile. Nikakwambia hivi kuna mtoto nimekutana naye katoka Yudo bwana cheka. Ukiona unamchekesha mtoto wa Gen Z kizazi cha 2000, jua wewe sio mzee.
Kijana.
Kwa hiyo ukijiweka ukichemecheme na unakosea sana. Upasi kwa huko.
Akopanda ngoja, mfanye kama ndio mnakuoje. Mpande wa legendary waliokuwekwa kwenye tuzo. Legendary wako pendwa ni nani? Tu kuna Mtanga, kuna Bambo, kuna Kingwendu, kuna nani, kuna Joti.
Mimi ukiniambia Bambo nampenda. Sababu Bambo wakati niko mkoani nilikuwa namfuatilia kwa jirani kwenda kuangalia TV.
Ndio.
Ilikuwa mambo hayo, ilikuwa sijui nini.
Mambo hayo.
Bambo nampenda, lakini nampenda Kingwendu alivyogombea ubunge akafeli. Kwa upande nikaanza namfuatilia zaidi. Lakini nipo enjoy.
Kwa hapo ndio ulipo enjoy.
Na Joti nampenda, he is my love
Asante.
Okay.
one.
Mwijaku, bado maneno ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. Swala hili la kina AZIZ KI pamoja na Mobetto, yule mama amekasirika sana, lakini pia unaonekana wewe kuna upande huko umebezi kutetea.
Sasa utakasirika mtoto hujamzaa, hujaingia leba wewe, unakasirika vipi? Unajua ukasirika umeingia leba wewe. Yaani mimi hapa ni kuhusu Marichui, nikikasirika ni haki yangu. Ni jasho langu lile, na haki kukasirika. Mimi nikakasirika na mtoto wa Nuba kakangu, au nikakasirika na mtoto wa mdogo wangu Asha, nikapambane mshipa unisimame, nitakuwa mpumbavu. Kasirika kwa jamu yako, kasirika kwa mtoto wako, kasirika kwa mtu ambaye wewe una mamlaka nayo. Jamani, kwenye maisha akitoka mama, baba, kijana na familia yake. We kufa leo uone kama kaka yako atabeba familia yako, ila wawe na hela uone. Kwa hiyo tusiwe kweli. AZIZ KI wazazi wake wametangulia mbele ya haki. Na leo nilikuwa naomba watu wengi tumuombee dua. Ukitaja mama yake tuseme Allahumma ighfir laha warhamha waskina fil janna. Mama yake ametangulia mbele ya haki.
Lakini kidini imekaaje? Maanake tunaona ameoa labda bila familia yake kutokuwepo.
Sasa wewe ndugu zake wamekuja. Wapo ndugu zake, sema nyinyi hamjui kwa sababu sisi tunakaa nao, ndugu zake wapo. Leo tuko na ndoa wapo.
Unasema kwamba umekaa nao.
Ndugu, nisikize, ndugu wapo na leo tumekaa nao. Sasa kinachokuja kitu gani? Uje katika familia, natakiwa kiongozi wa familia ndio apewe ridhaa. Huyo mnayemzungumza kasimama kama manager kamuibia kijana. Familia itamuelewa huyo mama?
Kwa hiyo ndugu umekaa nao wanasema nini?
Shehe, ukisema mama mlezi, hata mimi baba mlezi basi. Kwa sababu ukisema yani kumtoa mtu kuja kuwa meneja, kupewa nafasi ya meneja umeshakuwa mama mlezi. Wewe ni meneja na amekuja mtu kasaini mkataba umempiga hela. Haya, Azizi angeamua kuongea ulomfanyia kwenye mkataba wake wa mwanzo.
Nyinyi mngeweza hata kumpost yule mama? Kwa lazima to put some respect. Haya ni maamuzi ya mtu, kavuka miaka 18. Mtume Muhammad alikwambia mwanaume ukishafika na umri wa miaka 18 una maamuzi ya kuchagua, imma hadaina usabira, imma shakira wa imma kafura. Inna hadainau, Mwenyezi Mungu amekuongoza katika njia afu anakuachia, ema ufuate ema usifuate. Sasa nataka afuate zina? Afuate zina au afuate kheri? Kafuata kheri. Hapa hawezi kuingia sijui mama mlezi, sijui meneja, no one. Yeye aliangalia kiongozi, mama yake alimkabidhi nane wakati anatangulia mbele ya haki. Nane alimshika mkono. Yule ndio kapewa ridhaa na akatoa ridhaa, akamchagua Engineer Hersi, nenda kasimamia hili jambo. Kwamba kwa mzazi, ngoja wewe ukiwa mzazi, ngoja niwaulize waandishi, labda nyinyi mvalu. Hivi mzazi kabisa nina uchungu wa mtoto wangu, naweza nikamchamba mtu alosimamia ndoa alafu naweka alphabetically H fulani. Ule si utoto ule? Ni utoto. Eti Mwijaku M muongo, W wewe, I haiwezekani. Ule ni utoto. Kwa unaona kabisa huyu akili yake ni ndogo, analichambua jina la Hersi kitoto. Mtu ni ana heshima kubwa Afrika, Engineer Hersi. Juzi tukatoka kutambulishwa, imetoka kutambulishwa ofisi ambayo anakaa, unakwenda kumchambua kwa mambo ya kitoto. Tena jambo la kheri, mtu amefanya jambo la kheri unaleta utoto. Sawa, tungesema anafanya zinaa, tungekuwa kweli mwenyewe ningemshangaa Engineer Hersi, lakini anasimamia jambo la kheri, kapata baraka pale. Leo mnakaa mnataka mnampa ya time ya nini? Ni mwizi kamwibia AZIZ KI.
Lakini Mwijaku inasemekana kwamba AZIZ KI huko alipo naye alishakuwa na mke na ana mtoto pia. Huyo huyo unasema tena dua zi
Haijalishi, yani awe naye asiwe naye, dini inamruhusu. Awe nao asiwe nao, mtoto wa Kiislamu usimuulize kuhusu kuwa na mke. Tumesuniwa hawa watatu. Na sheria yetu, mke mkubwa nimwambie akubali akatae, nikioa ni haki. Kwa hiyo hata awepo sawa, kama wewe mtangazaji umesema umemwona, sawa awepo.
Sawa, Mwijaku, uliona ujumbe wa Diamond kwenda kwa Zuchu juzi kwenye
Anapapatika papatika baada ya kuona Hamisa anaolewa. Ujumbe mzito hapo sote, mbona alikuwa mposti ampe ndoa mtoto wa watu. Ile ni kupapatika. Baada ya kuona kitu alichokifanya Hamisa ni kikubwa, lazima upapatike. Anatafuta pa kuemea wapi. Mji umebadilika. Ona jua limepungua. Juzi kulikuwa na jua, lakini toka Hamisa ameolewa jua limepungua.
Unahisi ndoa ya Hamisa imemfanya jamaa gani?
Lazima apapatike. Hakuna jipya atakayetupa. Waliokuwa wanamzodoa, waliokuwa wanamcheka leo wameheshimishwa. Mimi nawaambia all single mothers, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usi lose hope, usiache kujipenda, usiache kumshukuru Mungu. One day yes. Leo Hamisa analala. Mfano hapa likitokea na kutokea, tutasema aliyekuwa mke wa, uitikieni.
Master Key.
Likitokea na kutokea tutasema aliyekuwa mke wa.
Master Key.
Tumeshapiga goti. Tayari kashaolewa, historia ishaandikwa. Lolote hata likitokea aliyekuwa mke wa,
Na cheti kapewa.
kwa raha kabisa ndugu zangu.
Mwijaku, harusi ya Mobetto kwa namna ambavyo imeanza kwenye mahali mpaka kwenye ndoa leo kuelekea katika sherehe. Unaona inaweza ikafunika labda ya Jux.
Sio inaweza hapo tu ishafunika.
Ya Jux.
Ndio harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki. Harusi iliyofuatiliwa Afrika Mashariki ndio ile. Nenda kwenye peji kubwa za Nigeria, kaangalie wana discuss mavazi aliyobadilisha Hamisa siku ya kuletea mahari. Afrika Mashariki inajadili ng'ombe, Nigeria inajadili kuhusu nguo, watu wanaanza kuijadili nguo nyekundu ile, mgongoni hapa ilibidi ibonyee, hapana, wengine wakasema ile ya pinki, kila mtu anajadili la kwake. Lakini magharibi wao wanajadili namna gani eneo lililotoholewa, lililochaguliwa kuwa lipo katikati ya jeshi, iweje jeshi imeruhusu tukio kubwa kutokea pale. Kwa kila mtu wamegawiwa kitu chake cha kujadili. Sisi huko Afrika Mashariki tunajadili ng'ombe kwa sababu akili zetu tunajua tunapoenda, tunawaza kula, tunajadili ng'ombe. Lakini wenzetu wa Nigeria wanajadili nguo, dress code. Alafu watu wa magharibi wanajadili namna gani uwanja wa jeshi umetumika kutohoa ndoa. Alafu uje huku kwa wenzetu ambao umetoka wanapigana pigana hapa katikati, wao wanajadili namna pete ilivyokuja pale na drone.
Rekodi hiyo.
Vitu tofauti.
Kila mtu kapewa nafasi yake. Haya, niambie nani kaoa pete imeletwa na drone? Nakuuliza wewe.
Wanasema
Toka tumepata uhuru.
Hatujaona.
Sasa sawa, kama kukodisha ni rahisi, nawe kakodishe.
wale ng'ombe kukodishwa Mwijaku.
Yaani uweke ng'ombe uweke walete pale, na mimi nyumbani kwangu kesho naye namuonyesha mmoja. Mnasema kama rais nawe si uende kama rais, yani mimi biashara yangu nikupe wewe, kama unahisi rais nenda kafanye na wewe. Ni vipi ndugu zangu?
DDC nimeona Afrika nzima wanafananisha harusi ya Hamisa Mobetto na AZIZ KI ni sawa na ile ya Davido na Chioma Nigeria.
Huyu ana akili. Huyu ana akili. Wewe una akili. Wewe una akili.
Wewe una akili.
Katoa posho. Katoa posho.
Huyu anafanya research. Na ni kweli. Na ni kweli harusi ya Hamisa inafananishwa na harusi ya Davido. Na Davido kichwa kinamuma, na pale haijatoka Rolls Royce, ni ng'ombe mahari, lakini na dress code. Utamaduni mmeona jana ulivyofanyika. Ndugu yangu na akili sana. Ni kweli harusi yake inafananishwa na harusi ya Davido. Na niwaambie The Dome tarehe 19 mtasahau kuhusu Davido. Mtasahau. Dunia itasimama.
Mwijaku, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, unaweza mwanafamilia kabisa, unaweza ukashare na sisi nani anamfuata mwenzake kwenye nchi yake husika.
Sio kwa sababu mwanafamilia, nakwambia ukweli.
Hamisa Mobeto anaenda au anabaki?
Sasa sheria, no, sheria ya Kiislamu, arrijalu qawwamuna ala nisai. Huwezi kuepusha. Mimi siwezi kuruhusu mtu aende kinyume na dini. Hata Hamisa akienda kinyume na dini namkataa. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Hamisa anatakiwa amfuate mume. Yaani hapa siwezi kulichekea. Dini inataka hivyo. Hamisa ni mtoto wa Kiislamu na anaijua dini. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kokote Azizi akisema inabidi afuate. Hapo usipepese macho kusema nani anamfuata. Anatakiwa amsikize mmeo, wala sio sisi. Na nilimwambia leo. Sasa hivi mimi sina mamlaka kupigia simu alafu usipopokea nikulaumu. Sina mamlaka hayo. Zamani nikimpigia usipopokea na mlaumu. Sasa hivi sina mamlaka ya kumlaumu kwa sababu tayari yuko kwenye milki ya mtu. Muombeeni dua Hamisa ndoa yake iwe ya kheri. Fanyeni maombi ili ndoa yake ikawa ya kheri, ituletee uzawa mzuri. Waandishi wa habari, tuache kuposti maneno maneno ya ovyo. Watu walioshindwa na maisha, walioshindwa kufikiri ndo wataposti hoja za kipumbavu. Muombeeni dua, postini aliokuwa mazuri. Tuwe proud na Hamisa Mobeto, Mrs. AZIZ KI.
Mwijaku, unazungumziaje ile wachezaji wa Simba kwenda kumsupport?
Safi safi. Hata rais alivyosimama alisema tukiwa nje ya pitch we are family, out of the pitch tukiwa kwenye pitch pale ni we are enemy, lakini out of the pitch we are family. Sasa ile kitu ndugu yangu, ngoja nikacheke kidogo.
Na Mwijaku, la mwisho umegusia kuhusu Asma kukubali uwezo wake. Hapa juzi Koi alikuwa na interview pale Wasafi, ikasemekana kuna shida ipo kati ya Baba Levo na Koi, na wakasema sababu ni Asma.
Ngoja nikwambie, mimi nawaambieni, mimi Mapua ni rafiki yangu. Hajawahi kupata mwanamke mzuri kama Asma. Na anampenda Asma. Hakubali, bado moyo wake haujaruhusu kumwachia. Sasa ubaya ukimwacha mwanamke alafu mwanamke ananawiri. Unajua inauma eh? Tumezoea mimi ukiachana na mchepuko au demu apayuke. Asma anazidi kuwa mzuri. Tako linang'aa, ngozi inang'aa. Kwa hiyo lazima ume, na ninajua namna gani alivyokuwa anampenda. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, ni kumwombea dua Mapua aweze kumsahau, a move on. Hicho ndio kubwa.
Na unatamani apate tuzo kuja kwenye hizo
Wote. Yaani mimi hamu yangu wote wapate tuzo. Na leo kuna mshindo, kuna breaking news hapa. Nyie comedian leo mna breaking news yenu.
Sema kweli.
Nimepewa.
Usiniambie.
Mshindo mkubwa mtausikia hapa.
Sema kweli.
Asa mimi si mtu wa ndani. Kuna mshindo mkubwa. Tuzo zinakwenda kuwa za kimataifa Inshallah.
Basi wanasema inshallah. Inshallah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.